Waman yabtaghi ghaira alislami dina, na yeyote ambaye atafuata dini isiyokuwa ya Uislamu, maisha yake akaishi maisha ya porojo, maisha ambayo hayaendani sambamba na utaratibu wa Kiislamu, falan yukbala minhu, mtu huyo na dini yake hiyo na hayo maisha yake anayoishi kinyume na Uislamu hatokubaliwa. Wa huwa fil akhirati min alkhasirin, na yeye siku ya mwisho atakuwa ni katika watu waliopata hasara. Ndugu zangu, wewe kuitwa Muislamu sema alhamdulillah. Jifakharishe ukiwa msikitini, jifakharishe ukiwa nyumbani kwako, jifakharishe ukiwa ofisini kwako kwa neema ya Uislamu, neema bora sana, dini ya Mtume Muhammad, dini ya manabii waliomtangulia Nabii Muhammad. Kwa hivyo huyu ni mchungaji kabisa kabisa kabisa. Wewe ukiona Uislamu wa nini, wenzio wanaona wataupata lini? Wewe ukiuchezea, wenzio wanaona watautumikia vipi? Mchungaji huyu jina lake anaitwa la kwanza Christopher Dominic. Mchungaji Christopher Dominic alikuwa mchungaji wa kanisa la Pentekosti jijini Dar es Salaam. Pentekosti jijini Dar es Salaam. Kwa hiari yake mwenyewe, namna alivyopelekea mpaka kasilimu, atasema yeye kwa nini kasilimu? Kashikiwa upanga je, kama wanavyodai wengine kwamba Uislamu ni dini ya kigaidi, dini ya vitisho, dini haikusimama isipokuwa kwa upanga? Hapana. Uislamu ni dini iliyosimama kwa mahaba, kwa huruma, kwa hekima, kwa busara, kwa upole alivyokuwa navyo Nabii Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Hivi vigezo ndio vimefanya Waislamu watu wakaupenda Uislamu na wakaingia katika dini ya Uislamu afwajan, makundi kwa makundi. Yeye atasema, je, katishiwa upanga, mkuki? Je, kakatwa hata na kiwembe, kachomwa na sindano kwamba lazima awe Muislamu? Tumesema sasa hivi jina lake anaitwa Abubakar na amesilimu. Naomba nimpe dakika 5 kwa ajili ya kujielezea. Tufanye subra, mwisho wewe mwenyewe utaona, kwa sababu mambo yake yamevurugikiwa. Alikuwa anaishi katika nyumba ya kanisa pale pale kanisani, na kasilimu hapa Dodoma alipokuja kwenye mkutano wa wachungaji.
Katika mengi nilionayo nitazungumza yale ambayo yamenifanya mimi leo kuingia katika Uislamu. Ndugu zangu Waislamu, mimi sina rafiki wa Kiislamu aliyenishawishi kuingia kwenye Uislamu, wala sina mtu yoyote aliyenifuata nyumbani kuniambia niingie kwenye Uislamu wala kunifundisha Uislamu. Ila Uislamu nimejifunza mwenyewe kupitia Bible ambayo nilikuwa nikiongoza kanisani mwenyewe. Ndugu zangu Waislamu, nataka nizungumze machache tu katika yale ambayo natamani kuyasema hapa kwenu. Kabla sijawa mchungaji, mimi nilikuwa ni muumini wa kawaida, nilikuwa sana ni mpenzi wa praise and worship, ni mpenzi wa kusifu na kuabudu kanisani, ni mpenzi wa upigaji wa vyombo vya muziki kanisani, lakini kiu yangu kubwa ilikuwa ni kusomea nini? Uchungaji. Na neema hiyo niliipata, nimesoma vyuo viwili, nimesoma Sanjaranda hapo Itigi na nimesoma Tazengwa ambayo iko Nzega. Lakini nikiwa niko kule nasoma Bible, yale yote ambayo nilikuwa nikiyafahamu kipindi bado sijaijua Biblia, niliona utofauti mkubwa sana nikiwa kule. Na leo nitatangaza rasmi na kusema mchungaji yeyote unayemuona leo analichunga kanisa na ametoka chuo cha Biblia, basi anawadanganya waumini wa Kikristo. Lakini Uislamu anaujua kabisa dhahiri uko ndani ya nini? Ya Bible. Baada ya kutoka huko nilikuwa na mambo mengi ya kujiuliza, lakini swali kubwa lilikuwa ni kweli ukweli nimeufahamu, natokaje huko? Hilo ndio swali kubwa la kujiuliza kwa kila mtu. Lakini neema nilikuwa bado sijaipata, lakini ukweli nimeshaufanyaje? Nimeshaupata. Na mambo yaliyonisukuma kuuelewa Uislamu kwa haraka ni mambo mawili tu kwa faida ya haraka haraka. Leo hii Wakristo wengi walioko kanisani wanajua kabisa Ukristo umeletwa na Yesu, au Yesu ndio mwanzilishi wa nini? Wa Ukristo. Lakini haya yote si kweli. Biblia inasema Katika Kutoka, ukisoma Kumbukumbu la Torati kule mwisho, Biblia inasema Yesu amekuja kuitimiza Torati ya nani? Ya Musa. Maana yake ukisoma ile Torati ya Musa, wale Wayahudi kipindi kile walikuwa wakiabudu katika nyumba inayoitwa sinagogi. Na Yesu aliingia katika nyumba inayoitwa nini? Sinagogi. Tafasiri ya sinagogi, ndugu zangu Waislamu, ni msikiti wa Wayahudi. Na enzi hizo walikuwa wanaisoma Torati ya nani? Ya Musa. Na Yesu mwenyewe aliingia humo. Shida iliyoletwa mpaka Ukristo unakuja kuanza ni wale wanafunzi wa Yesu waliokuwa 12, baada ya mmoja aliyemsaliti Yesu anaitwa Yuda, wakabaki 10 na ngapi? Na mmoja. Wale ndio walikuja kuanzisha kitu kinachoitwa nini? Ukristo. Ukisoma Yohana 14, haya maneno ndio yana kizaazaa sana. Leo hii tembea kwa Wakristo wote, akikupa jibu ya hili swali ambalo mimi nalo kuambia, huyu mtu atakuwa kweli anaijua Biblia, lakini kama hajakupa maana yake haijui Biblia vizuri. Yohana 14 yale maneno anasema, Yesu anawaambia wanafunzi wake, enzi hizo anataka kuondoka sasa, anawaaga ya kwamba msifadhaike mioyoni mwenu, mnamwamini Mungu niaminini na mimi. Ajenda ya kwanza, Yesu sio nani? Sio Mungu. Lakini anaendelea kusema yanipasa niondoke ili nikawaandalie makao. Lakini kuna maswali mengi wanafunzi wanamuuliza Yesu, watu wacha na nani? Biblia inasema Yesu anasema yanipasa niondoke, maana yuko ajaye nyuma yangu, naye ni Roho wa nini? Wa kweli. Lakini mtu mmoja anaitwa Paulo anakuja na ajenda za Roho Mtakatifu. Na huyu ndio mwanzilishi wa Ukristo. Makanisa yote yametokana na mtu anaitwa Paulo. Sasa Roho wa kweli ni nani? Hapa ndio utapata kizaazaa kikubwa sana. Huwezi kumpata Roho wa kweli vizuri mpaka Mungu akupe neema ya kuisoma Biblia na uijue. Mimi niliendelea kuchambua na kuendelea kujua Biblia. Kuna baadhi ya vitabu vimetolewa, kimoja Barnaba na vitabu vingine ambao ndio vinazungumzia habari ya Mtume Muhammad. Ukisoma Isaya, Biblia inasema naye Roho wa kweli atoka Arabuni, pakatiwa nini? Mabano. Kule Arabuni atoki Paulo, atoki Petro, atoki nani? Ni nani huyu mtu? Watu wameficha. Watu wamefanyaje? Wameficha. Lakini ni nani aliyetabiriwa na Yesu? Ukisoma vitabu ambavyo leo hii Wakristo hawana kwenye Biblia, wanao wachungaji ndio wanaovisoma. Biblia inasema naye Roho wa kweli atoka Arabuni, naye Roho wa kweli ni nani? Ni Mtume Muhammad. Na ndio maana Biblia ukiisoma vizuri, nyumba za ibada ziko mbili. Nyumba ya kwanza ya ibada ni ile ya Wayahudi ambayo Musa alikuwa anawafundisha watu Torati. Na nyumba ya pili ya ibada ni msikiti wa Waislamu ambao ni Mtume Muhammad ambaye ndio alikuja na Qur'ani takatifu. Na huyo ndio aliyetabiriwa na Yesu na wala sio mwingine. Haya baada ya kuyaona na baada ya kudhibitisha, naongea kwa ufupi tu, na baada ya kuyadhibitisha, nilijitazama mimi mwenyewe na niliangalia maisha yangu. Biblia inasema kila nafsi itaonja nini? Mauti. Nikajiuliza, ukweli nimeujua. Leo roho yangu imeacha mwili, nitakuwa mgeni wa nani huko niendako? Maswali mengi yakawa yananipa nakosa majibu. Kilichotokea, nikawa naendelea kuwepo kanisani. Siku ambapo nimepangwa kuja kuhubiri mkutano wa Injili hapa Dodoma, zile sauti zikawa zinaniingia, zinaniingia, zinaniingia. Lakini nikaja nikapewa picha ya kifo kimoja cha mchungaji mmoja tuliyemzika Dar es Salaam. Siku hiyo tunaaga kaburi lake, tuko kwenye shimo la kaburi limetengenezwa malumalu na nini na mambo mengi. Nikawa naangalia huyu mtu safari yake huko anakokwenda ni wapi? Ikiwa kama Biblia imetukanusha haya tunayoyafanya si kweli. Ndugu zangu Waislamu, niliahirisha mkutano mara moja. Nilitafuta hoteli na nikawapigia wenyeji wangu, sitokuwa tayari kuendelea na nini na mkutano. Nilichokitazama mimi, sikutazama ufahari, sikutazama zile pesa nitakazoenda kupewa. Nilitazama ile siku yangu ya mwisho, ule mwisho wangu ambao siku nikiondoka katika uso wa dunia nitakuwa mgeni wa nani huko niendako. Nilimtafuta imamu saa 3 asubuhi. Nikamwambia imamu, nimekuja sina maswali mengi, mimi nataka unisilimishe tu. Akanihoji maswali, nikamwambia nisilimishe kwanza. Na baadaye ndio nikaanza kumpa hizi sababu. Kila mtu alibaki anashangaa. Lakini kushangaa kwao mimi kulikuwa hakunipi tabu. Kilichonisababisha mimi hata leo ningekuwa nimeondoka katika uso wa dunia, ningekuwa nimekufa katika Uislamu. Baada ya hapo nilivyotoka na ule mkutano nilivyoahirisha, maswali mengi yakaingia kwa wachungaji wengi.
Nilivyorudi Dar es Salaam Jumapili sikuenda kanisani, na wakashangaa mara moja nimehama kwenye nyumba ya kanisa, nimetafuta sehemu ya kupanga mwenyewe. Wakaanza kujua huyu mtu ni vipi. Lakini baadaye baadhi ya marafiki zangu niliokuwa nao kule nikawaambia mimi siitwi Christopher, naitwa Abubakar. Nimesilimu na nimekuwa Muislamu. Mambo yakawa ni mengi. Nikaitwa hapa Dodoma na maaskofu siku za nyuma zilizopita hapa. Na moja ya simu ilikuwa ni ya mzee wangu, ananiambia njoo Dodoma. Nikaja. Nilipofika niliwaambia maswali mawili tu, endapo akinijibu nitarudi kubatizwa. Nikawaambia nahitaji nielewe mambo mawili. Roho wa kweli ni nani? Lakini la pili nataka nielewe Ukristo umeanzishwa na nani? Ukristo watakupa majibu yake. Kama huna ufahamu wa kuisoma Biblia vizuri, watakuchanganya na utajikuta unarudi kule kule. Lakini kwa sababu nilikuwa na maandiko na nilikuwa nina ushahidi, hawakuweza kunipa majibu. Sana sana wakaniambia, wewe tunabidi tukuombee. Maana yake kuna vishawishi tayari Waislamu wameingiza ndani ya moyo wako. Nikamwambia sina hata ndugu wa Kiislamu alioniingiza ushawishi kwangu, ila kilichonifanya mimi ni ukweli. Tukalumbana pale, lakini kukawa hakuna majibu ya aina yoyote. Mpaka tunamaliza vikao vyetu na mpaka naondoka, wanajua huyu mtu sio mwenzetu tena. Lakini nataka niseme nini ndugu zangu Waislamu? Wewe Muislamu una neema uliyezaliwa katika dini ya Uislamu. Nikiwa niko kule kipindi hicho, na ndio maana kilichonisababisha leo kusimama na kuyaongea haya, nimeumizwa sana na makundi ya watu wengi sana wakimiminika kwenda kwenye kitu kinachoitwa huduma na maombezi, na asilimia kubwa ya hili kundi wengi ni Waislamu. Wengi ni Waislamu. Wengi ni Waislamu, na wengi wetu ni wamama zetu na wake zetu ambao wako katika dini ya Kiislamu. Baba leo uko hapa hujui mama yuko wapi. Amechukuliwa na jamaa na rafiki wamekwenda kule. Amekwenda kule, nataka niwape sababu ambazo leo makanisa wanajaza watu. Ogopa makanisa yale unakuta kuna chakula kiko pale. Ogopa sana ya makanisa. Ogopa sana kanisa unaolikuta baada ya ibada mnapita buffet, mnachukua chakula, mnarudi mnakula, mnarudi kwenye ibada. Ogopa sana. Yaani kile chakula ndugu yangu Muislamu ukasubutu kwa kila, yaani wewe na Ukristo utakuwa ni pete na kidole. Akili yako itakuwa inasukumwa kila muda wewe kwenda wapi? Kwenye maombi na maombezi. Utahisi ni nini kimeniingia, kumbe kuna maagano uliyoyaingiza ndani ya mwilini wako pasipo wewe kufanyaje? Kujua. Lakini angalia leo makanisani kinachofanyika. Wanakwenda mama zetu, wake zetu. Unasikia kile kipindi cha wageni waliokuja kutembelea kanisani, wanasimamishwa, wanaoangaliwa wale sio wale wa Kristo, wanaangaliwa wale Waislamu. Amekuja Tausi, amekuja Maimuna, amekuja Amina. Baada ya ibada mnaambiwa mchungaji anataka kuongea na ninyi. Yule mtu hatuachwa salama, atapewa vitu vya kuja navyo nyumbani kama zawadi na shukrani. Yeye akijua amepewa nini? Zawadi. Anakuja na mchele nyumbani. Hivi hamjawahi kuona makanisani kumbe, yani kule mbele wanapaita madhabahuni kuna matunda, mavyakula mengi yamejaa. Viroba vingi vimejaa. Si wengi mmeona kwenye TV? Sasa vile wanapewa watu kama hao. Na wakishapewa wakija navyo nyumbani, anayetafutwa ni yule baba wa Kiislamu mwenye nia kali. Kwa hayo ndio yanayofanyika leo. Lakini watu wanaacha mambo muhimu, wanaacha dini ya kweli na dini ambayo Mwenyezi Mungu ameiacha, wanakimbilia kwenye vitu ambavyo si vya kweli vya kupotosha ulimwengu. Ndugu zangu Waislamu, mimi nimesilimu sikuwafuata Waislamu, nimesilimu kuufuata Uislamu. Ninaomba kwenu kwa uchache wenu mliokuwepo hapa, naomba cha kwanza kutoka kwenu nipate dua zenu kutoka kwangu. Naombeni mniombee dua yenu, Mwenyezi Mungu aninusuru na kila changamoto ninayokutana nayo na kila mtihani ninaokutana nayo. Kwenye maombi yenu na dua yenu, na imani nitanusurika na nitaendelea kusimama imara na nitaendelea kuhubiri Uislamu, kuwakomboa wale Wakristo ambao nimewaacha kule, ambao leo hii neema bado hawajaiona. Sina mengi ya kusema zaidi ya kuwashukuru. Asanteni sana.